Ndio Dorika, nimekuita. Nina shida na wewe. Na sababu ya mimi kuita kuja nyumbani kwangu hapa nina maongezi na wewe Dorika. Je, unaweza kuniambia kuwa una shida gani?
Mimi sina shida yoyote. Sema tu nilikuwa nahisi maumivu ya kichwa na mwili kuishiwa nguvu.
Dorika, tambua mimi ni mwalimu. Mimi ni nani? Mimi ni mwalimu wako. Natambua psychological ya mwanafunzi yeyote yule. Sawa, na wewe nakutambua vizuri kabisa Dorika. Na mimi ninavyokutazama wewe, moja kwa moja kuna viashiria ambavyo mimi naviona kwako. Dorika, naomba uniambie kama kuna shida yoyote, naomba uniambie ili niweze kuitatua mapema.
Moses mpenzi wangu, mimi sina shida yoyote ile. Sema tu mimi mwenyewe sijielewi.
Ujielewi kwa sababu gani?
Yeye nahisi tu ni hali tofauti, lakini sina uhakika sana. Ndio maana nataka niende hospitali nikapime, nijue tatizo ni nini.
Oh, hapo ndio umesema. Ukapime, sio? Ukapime?
Ndio.
Sasa basi, kama unaenda kupima, nenda kapime wewe mwenyewe. Na majibu utakayoyapata usimpatie mtu yoyote. Umenielewa? Dorika, umenielewa?
Nakuelewa.
Nenda kapime, majibu usimpatie mtu yeyote yule. Awe nani, awe nani. Na majibu yalete moja kwa moja kwangu mimi. Sawa?
Sawa.
By the way, mimi nitajua nini cha kufanya.
Sawa mpenzi wangu, nitakupa mrejesho.
Haina shida.
Ai, baadaye.
Haina shida.